Anasema waliwahi kumwambia baba yangu Gaddafi, ukiacha mpango yako ya nuclear na makombora, milango ya dunia itakufungukia. Kwa hiyo walimfuata Gaddafi, na hii nadhani tushai kuongelea huko nyuma. Gaddafi alikuwa na mpango wa kuwa na silaha za nuclear. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum wana Fuse, natumai wazima ambao wana mitihani kama mimi, aidha ni kuumwa au mitihani mingine yote, naomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, ambao mambo yao yanaenda vizuri, Mungu azidi kuwabariki. Tunamwomba Mungu atusamehe kwa madhambi yetu tunayajua na tusiyoyajua, na tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa huu ujumbe ni mzito sana na unatoka kwa mtu ambaye ana uzito sana, na ndio maana unaofanya ujumbe uzidi kuwa ni mzito sana. Imebidi nifanye verification kwa kupita sehemu kadhaa ili kujihakikishia kwamba hizi taarifa ni sahihi. Kwa hiyo nimepita kwenye site kama Osram, of course kuna watu kama Facebook, Instagram wameposti, lakini kuna X vile vile, Gulf News vile vile wameripoti hii taarifa, na baadhi ya peji kadhaa ili kujihakikishia ni taarifa sahihi, kwa sababu unaporipoti jambo inabidi ufanye verification, uwe na sources zaidi ya 2-3 ili ziwe ina mashiko. Unapofanya hivyo, hata ukiteleza inakuwa sio bahati mbaya, at least kwamba umefanya verification. Huyu ni mtu ambaye anajua madhara ya nchi za magharibi, ameyaishi na ameona first hand na ameponyoka chupu chupu kutokana na hizo. Anaitwa Aisha Gaddafi, ni binti wa rais kipenzi wa Waafrika wengi ambaye ameshatangulia mbele ya haki, Colonel Gaddafi wa Libya. Yupo uhamishoni nchini Oman. Binti Aisha Gaddafi ametuma ujumbe mzito sana kwa watu wa Iran ambao unastahiki kusomwa na kusikilizwa. Nimeitafsiri kwa sababu yeye ni Mwarabu, kaandika kwa Kiarabu, lakini nimeitafsiri kwa Kiswahili. Anasema hivi: enyi watu wa Iran mlio thabiti na mnaopenda uhuru. Naomba kwanza hapa nisisitize kitu kimoja. Unapotafsiri kitu kutoka kwenye lugha kwenda lugha nyingine, kuna baadhi ya context, kuna baadhi ya uzito fulani wa maneno huwa unapotea. Hiyo inafahamika. Kwa hiyo lau hii taarifa ningeisoma kwenye lugha yake ya Kiarabu ingekuwa ina uzito. Mfano kama maneno aliyotumia thabiti na mnapenda uhuru kwa Kiarabu chake inakuwa ina uzito. Kwa hiyo ili kwa ajili ya kuelewa tumetafsiri kwa Kiswahili, ila ni kitu ambacho nimependa nitanabaishe, na wataalamu wa lugha wote wanakubaliana kwamba unapotafsiri jambo kutoka kwenye lugha moja kwenda kwenye nyingine huwa inapoteza uzito wake. Nevertheless, turudi kwenye kusoma ujumbe huu. Anasema, enyi watu wa Iran mlio thabiti na mnaopenda uhuru, ninazungumza nanyi kutoka moyoni, moyoni uliojaa maangamizi, maumivu na usaliti. Huyu ni mtu ambaye ame-experience. Okay. Nitakapokuwa ninafanya taalik au analysis, nitasema ni analysis ili au nevertheless nitakachokifanya kwamba nitaweka text halisi ili na nyinyi muweze kusoma, mtaweza kutofautisha kati ya analysis yangu pamoja na maneno halisia. So anasema anazungumza na watu wa Iran kutoka moyoni, moyo uliojaa maangamizi, maumivu na usaliti. Huyu ame experience, kaviishi hivi vitu, anavijua first hand. Anasema mimi ni sauti ya mwanamke aliyeshuhudia uharibifu wa nchi yake. Mwanamke, mtu yeyote ambaye kashuhudia uharibifu wa nchi yake Anapoona nchi nyingine inaharibikiwa, anakuwa ana maumivu na masikitiko kwa sababu yeye ameshayaishi yale maangamizi na uharibifu. Anaendelea kusema, sio kwa mikono ya maadui wa wazi, bali baada ya kunaswa na tabasamu za udanganyifu za magharibi na ahadi zao za uongo. Yaani message ilivyokuwa crafted na jinsi mimi ninavyoielewa, natamani na watu waelewe. Anaelezea kwamba maangamizi aliyoyaongelea, maumivu aliyoyaongelea na usaliti aliyoongelea na uharibifu aliyoshuhudia wa nchi yake haujaja kwa njia ya uadui wa wazi, bali imekuja kama mtego ambao ulinasa watu kwa kutumia tabasamu za uongo na ahadi za uongo za nchi za magharibi. Ninawaonya msidanganywe na maneno na kauli mbinu za udanganyifu. Kwa hiyo anawaonya watu wa Irani, msidanganywe na maneno na kauli na mbiu na kauli mbiu za udanganyifu za mabeberu wa magharibi. Sikiliza anachokisema, tuliza akili, sikiliza. Na hii ujumbe mimi nauona sio tu kwa Iran, bali unatuhusu sisi wote mpaka Tanzania ambao tumetoka kupitia changamoto ambazo tumetoka kuzipitia. Sikilizeni mtu ambaye ameyaishi haya maisha. Anasema waliwahi kumwambia baba yangu Gaddafi, ukiacha mpango yako ya nuclear na makombora, milango ya dunia itakufungukia. Kwa hiyo walimfuata Gaddafi, na hii nadhani tushai kuongelea huko nyuma. Gaddafi alikuwa na mpango wa kuwa na silaha za nuclear na makombora ya masafa marefu ili ajilinde, lakini wakamfuata wakamwambia achana na hizo, kwa sababu alikuwa yuko chini ya vikwazo. Wakamwambia ukiachana na makombora na ari ya kutafuta silaha za nuclear, tutakufungulia dunia, biashara zitakuja, uwekezaji utakuja, nchi yako itafunguka. Baba yangu akiwa na nia njema na imani katika mazungumzo. Nishasema jamani, dialogue na hawa watu usiamini. Anasema baba yangu, yani Gaddafi, akiwa na nia njema. Huo ni upande mmoja kwamba Gaddafi alikuwa na nia njema, ila upande wa pili alikuwa na imani katika mazungumzo kwamba yale waliokuwa anaongea na nchi za magharibi na ahadi walizomwahidi, yeye alikuwa na imani kwamba watatekeleza. Alichagua njia ya kutoa mapatano, yani alichagua mapatano na kuafikiana, lakini mwishowe ni upi? Baada ya kuacha ambition yake kuwa na nuclear na makombora, matokeo yake yalikuwa nini? Lakini mwishowe tuliona jinsi mabomu ya NATO yalivyogeuza ardhi yetu kuwa magofu. Unajua, inasikitisha, watu hawajui. Libya, moja ya Gaddafi alitengeneza project nyingi kubwa za maana Libya, na tunafahamu wananchi zao walikuwa wanaishi vizuri kushinda hata nchi za Ulaya na Marekani na kwengineko. Najua mtu unaweza ukashangaa ukiambiwa kwamba kuna Waafrika walikuwa wanaishi vizuri kushinda Ulaya na kushinda nchi ya Marekani na nchi za Magharibi. Lakini moja ya project aliyokuwa anaijenga ilikuwa inajulikana kama The Eighth Wonder of the World. Kuna miujiza saba au maajabu saba ya dunia. Yeye alikuwa anajenga ya nane. Alikuwa anajenga the biggest man-made river, mto ambao ndo mkubwa zaidi wa kibinadamu. NATO alipoenda kushambulia na kumpindua, hawakumshambulia yeye na majeshi tu, waliharibu mto wote. Sasa unajiuliza kwa nini waliharibu? Na ndio hicho alichofanya hata nchi zetu za Afrika.
Achievement zetu ambazo tulikuwa nazo, alama zetu ambazo tulikuwa nazo, waliziharibu zote ili kufuta katika historia. Leo hii ushawahi kusikia mtu anaongelea the eighth wonder of the world? By the way, kama hujawahi kusikia niambie kwenye comment section. Kama utapenda nifanye makala kuelezea the eighth wonder of the world, mto mkubwa zaidi wa kibinadamu ambao ulikuwa unatengenezwa na Gaddafi, nitaandalia makala. Kwa hiyo anasema Aisha, tuliona jinsi mabomu ya NATO yalivyogeuza ardhi yetu kuwa magofu. Libya ilizamishwa katika damu na watu wake wakanaswa katika umaskini, uhamisho na maangamizi. Wale watu waliodanganywa kwamba mpindueni Gaddafi kakaa muda mrefu sana madarakani, kwamba tunakuja kuleta demokrasia, tunakuja kuleta maendeleo, wakamuondoa Gaddafi. Leo hii ukiwauliza hali ikoje, ndo hayo ambayo anayasema Aisha. Wamenaswa kwenye umaskini, wako uhamishoni au wako kwenye maangamizi. Tunafahamu kwamba mpaka kuna utumwa sasa hivi Libya. Hali ilivyo mbaya, ile nchi haikaliki, haitawaliki, it's a failed state. Anaambia, ndugu zangu wa Irani, ujasiri wenu, heshima yenu na ustahimilivu wenu mbele ya vikwazo, wasaliti na vita vya kiuchumi ni uthibitisho wa heshima ya taifa lenu na uhuru wa kweli. Hapa anachomaanisha kwamba tunaelewa kwamba hali yenu ni ngumu ya kiuchumi, tunaelewa hali yenu jinsi ilivyo tight, na haya yanasababishwa na usaliti, vita vya kiuchumi na vikwazo. Sio kwamba kama tunavyoambiwa kwamba serikali ya Irani inatumia hela kwa sababu ya kijeshi. Hapana, hiyo lazima wawekeze hela kwa sababu ya kujilinda. Wasipojilinda yatawakuta yaliyowakuta Libya, cha kwanza. Lakini cha pili, hali ya kiuchumi imesababishwa na wasaliti, vita vya kiuchumi ambayo Irani inapigwa na vikwazo. Hiyo ndo uhalisia wa mambo ambao umepelekea uchumi wa Iran kuwa ulipo. Ila propaganda zinasema kwamba ni kwa sababu wanawekeza hela nyingi kwa sababu kwenye jeshi. Wasipokuwa na jeshi hali yao itazidi kuwa mbaya zaidi, na tumeyaona jinsi walivyovamiwa na kushambuliwa miezi 6 tu iliyopita. Anaendelea kusema, kutoa mapatano kwa adui hakuleti chochote ila maangamizi. Huu ndo uhalisia, na ninaziambia taifa zote ambazo zina akili na zinajielewa na zina viongozi wenye maono na kujielewa. Sometimes inabidi ukubali baadhi ya ugumu ili kuwa na uhuru, lakini mapatano hayajawahi kuleta faida yoyote kutoka kwa adui zaidi ya maangamizi. Mapatano hayo huleta mgawanyiko, huleta mateso. Anasema kujadiliana na mbwa mwitu hakuokoi kondoo wala hakuleti amani ya kudumu. Kunapanga tu tarehe ya mlo unaofuatia, the next meal. Kwa hiyo nchi ukiona mmeingia deal na hizi nchi za magharibi, sio kwamba ndo mmeokoka. Sikulikuwa kuna nuclear deal JSPO ile imezaa nini? Russia si aliingia makubaliano Minsk Agreement 1 ilizaa nini? Ikafeli. Akaingia Minsk Agreement 2 ilizaa nini? Iraq, Saddam si alifata mpaka akaruhusu inspectors wakaingia pale, ilizaa kitu gani? Na mifano iko mingi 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 zaidi. Maduro mwenyewe aliingia deal kwamba anauzia Marekani mafuta, imemuokoa.
Kwa hiyo Aisha ambaye ameyaishi haya na anayajua na ni mtoto wa Gaddafi, anasema kujadiliana na mbwa mwitu hakuokoi kondoo wala hakuleti amani ya kudumu. Kunapanga tu tarehe ya mlo unaofuata. Yaani ni kama vile unachelewesha, unaahirisha majanga. Anaelezea, anasema historia imetuthibitishia kwamba wale waliosimama imara kuanzia Cuba wamekuwa imara, tunafahamu Bay of Pigs, na sidhani kama kuna kiongozi ambaye alijaribiwa kwa kuuawa mara nyingi kushinda Fidel Castro, lakini wameweza kuwa imara mpaka leo, pamoja na vikwazo vyote walivyowekewa, pamoja na vita vyote vya kiuchumi walivyowekewa, na mpaka sasa hivi Trump anaongelea kwamba waziri wake wa mambo ya nje Marco Rubio, ambaye asili yake ni Mcuba, atapendeza akiwa rais wa Cuba. That's a story for another time. Ametaja Venezuela na Korea Kaskazini, North Korea, hadi Palestina. Wameendelea kuishi mioyoni mwa mashujaa wa dunia na wakawa wasiofutika katika historia kwa heshima. Na wale waliosalimu amri walipunguzwa kuwa majivu, majina yao yakasahaulika. Umeona North Korea na msimamo yake, ana makombora, ana nuclear, vile ndo vinampa ulinzi wake halisia. Umeona Iran na mizinga yake na makombora yake na drones zake, zile ndo zinazompa heshima mpaka sasa hivi. Umeona Palestina na kupambana kwao, pamoja wamezidiwa sana nguvu, lakini mpaka leo imewapa heshima, pamoja na wengi sana wamekufa, lakini heshima yao iko pale. Lakini wale waliosalimu amri kama kina Saddam wako wapi? Gaddafi yuko wapi? Na mifano iko mingi. Naomba nisaidie kunitolea kwenye comment section. Anamalizia kwa sema, salamu kwa watu jasiri wa Iran, salamu kwa upinzani wa Iran, salamu kwa mshikamano wa kimataifa wa watu wa Palestina, kwa upendo na huruma, Aisha Gaddafi. Huyu ni mtu ambaye kayaishi, na huu ujumbe sio tu kwa Iran, ni kwa nchi zetu zote, ikiwepo nchi yangu hii. Bila kujiimarisha, bila kuwa na msimamo, bila kuwa na uthabiti, na raia bila kuwa na umoja, tutaliwa na mbwa mwitu. Na asikudanganyeni mtu kwamba maisha yatakuwa bora. Maisha yatazidi kuwa mabaya, na mifano hiyo tumeiona, haihitaji kurudiwa. Ila pia napenda uniambie kwenye comment section, nitolee mifano ya watu ambao waliahidiwa iwapo watapigania demokrasia, watapindua serikali zao, wataleta katiba mpya, wataleta maboresho mapya, hali zao zimekuwaje? Niandikie kwenye comment section. Kwa hiyo hii ni taarifa au barua au ujumbe kutoka kwa Aisha Gaddafi, binti wa Colonel Muammar Gaddafi. Mungu amrehemu kwa alipo, amsamee madhambi yake, na wapambanaji wote dunia nzima wanaojulikana na wasiojulikana ambao wamepigania mataifa yao na ardhi zao kwa ushujaa na kulinda heshima ya nchi zao. Mimi naomba niishie hapa. Cha kwanza, ningependa kujua unasikiliza kutoka wapi. Niandikie kwenye comment section. Cha pili, nini maoni yako kuhusu ujumbe huu? Na cha tatu, support yako kwa Fuse. Fuse haina mfadhili, haina mwezeshaji. Sisi ni wazee wa kibakuli. Fuse ni wana Fuse. Tuko kwenye harakati, tunatafuta AC ya studio. Bado kuna vitu kadhaa ambavyo vinahitajika. Gharama za uendeshaji pia zinahitajika. Kuna software ambayo tunatakiwa tununue na mengineyo mengi.
Kwa hiyo kama utapenda kushow love, kusupport Fuse, namba ni hii hapo 0713 128 0764 124 124. Nikumbushe tu vile vile TikTok tumeanza live session, tunakuwa tunaanza saa 1 mpaka saa 3. Siku ni Jumatatu, Jumatano na Alhamis. Ukiona siku nimemiss ujue nimebana, kwa sababu ni Fuse ni one man army. Kila kitu kinafanywa na DJ Sma. Akiumwa vitu vinasimama, akiwa yuko busy vitu vingine vinabidi visimame. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naomba, ndio maana tunaomba Mungu akijalia, kama ungependa kuwa sponsor wa Fuse unaweza ukaja tukaangalia jinsi gani ambavyo tukawa tuna package ya mwezi mzima, au kama una tangazo lako au kama una post yako, tukaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya ukapata value, lakini Fuse pia ikapata udhamini ili tuweze kuwa na timu. Kama umependa unachokisikia unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.